Mpiga picha wa Jux Mingo Classic ameingia kwenye muziki na ameingia kwenye muziki maalum kabisa kwa ajili ya kuelezea kile ambacho kilitokea au feeling yake baada ya ex wake Zaiylissa kuolewa na Dulla Makabila mwezi mmoja uliopita. Sasa wafahamu kwamba alifanya mahojiano na media tofauti tofauti akiongea kuhusiana na uhusiano wake na Zaiylissa na ndoa yake na Dulla Makabila. Na Dulla Makabila naye katika interview aliongea kwamba alichokosea Mingo Classic ni kwamba alikuwa anamchukulia Zaiylissa kama demu, wakati yeye alikuwa anamchukulia kama mke. Kwa hiyo ndo hivyo sasa ni mke wa Dulla Makabila. Lakini Mingo katika interview yake alisema kwamba katika vitu vingi ambavyo Zaiylissa anapenda Dulla Makabila hana, kwa maana ya gym na nini. Na Dulla akasema kweli hivyo hana, lakini alichokosea ndo hicho tu, yeye alimchukulia kama demu, alafu yeye Dulla amemchukulia Zaiylissa kama mke na sasa ndo hivyo amekuwa mke wake. Kwa hiyo ameshare hii hapa poster juzi ambayo ni ngoma inaitwa Ameolewa. Kawaambia watu wa subscribe kwenye channel yake ya YouTube. Wasanii mbalimbali wamecomment hapa, akiwemo Joh Makini ambaye ameandika Young Dee ameandika bro, ndo naelewa sasa ule ushauri wako kweli, madude kama dada anaolewa. Rubina bin Salumu mke wa Haji Manara pia amesema da bro bana. Dayo Traveler pamoja na watu wengine wengi ambao wameshangaa, au sio, na wengine wanafurahi wanacheka kwa hiki. Sasa amekuja kuishare hiyo ngoma sasa, ngoma yenyewe ambayo anasema inatoka rasmi Jumatatu asubuhi saa 4. Nataka nikuwekee hapa kionjo chake usikie, lakini Sudi Brown hapa amesema huku mwishoni anasema kwamba ushauri utaenda kuupata Angaza. Sudi anamwambia unavyosema ushauri ataufuata Angaza unamaanisha kwamba Dulla Makabila amewataja hapa na Zaiylissa usikubali, pamoja na watu wengine wamecomment hapa. Nataka usikie wimbo huu wa Mingo Classic ambao unaitwa Ameolewa. Hebu niambie unauonaje?
Sijasema kwamba wataachana, ila nawapa muda watu wataona. Msijesema kwamba nang'ang'ana, kwanza sirudi taniambukiza korona. Vipo vingi sijatangaza, sijawahi kumdisi kwa baraza. Ikimkuta na kumkuta, ushauri ataufatangaza. Na unapoa.